Refresh.
It's another money making Monday on Refresh ya Wasafi TV na tupo na MC Koba kwenye Refresh, na straight to the point. MC Koba, unajua kwa sasa hivi wasanii wengi na sio tu wasanii, hata watu wa kawaida wamekuwa wakijiweka karibu sana na mitandao ya kijamii kutokana na kwamba unaweza ukaitumia mitandao ya kijamii kama sehemu ambayo unaweza kutambulisha biashara yako. Especially kwa upande wa wasanii, wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kutambulisha kazi zao, muziki wao, filamu zao na vitu kama hizo. Lakini hii inaonekana tofauti sana kwa upande wako, especially tukija kwenye upande wa YouTube channel. YouTube channel yako inaonekana kupoa sana. Sijui wewe una mpango gani au unachukuliaje swala la mitandao ya kijamii?
Kimsingi hainiathiri sana sana, inanifunza kwa sababu ile account ya YouTube ni bado changa, niseme hivyo, kwa sababu kipindi kirefu hapa nilikuwa niko kimya na sikuwahi kumiliki account ya YouTube. Ilikuwepo, nilitengeneza ina kama miezi kadhaa mingi kidogo, lakini naisema ni changa kwa sababu ukiangalia hata content ambazo zipo ni content chache sana, na hiyo ni kwa, yani nadhani hiyo inaweza kawa inaonesha ukubwa au uchanga wa account. Kwa hiyo ni account changa, ndio hiyo tunapambana saizi kufeed contents kule ndani. Alhamdulillah, subscribers wanaongezeka na nazidi kuomba waendelee kusubscribe zaidi, lakini pia views wanasogea sogea mdogo mdogo.
Na unazungumziaje the fact kwamba watu wengi wanakufananisha na Ditto? Inakusumbua kivyovyote?
Kimsingi haikuwa inanikata sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba it's just a matter of time mpaka watu kuja kujua vizuri nani ni nani. Kwa hiyo sikuwa nakatika sana steam kwa sababu kitu ninachokijua ni kwamba Ditto na Fande walitangulia kupitia Darubini Kali, Dunia Ina Mambo na nyingine. Kwa hiyo majina yao pia yakawa kule kwenye spotlight. Wakati mimi jina langu linakuja MC Koba, ikadondoka watu pori hapo. Kwa hiyo tukawa tumejidumbukiza humo kwenye watu pori. So mimi haikuwa imenikata, haikuwa inanikata kiukweli, kwa sababu hata yani uwezi, yani mimi na Ditto ni kama mapacha. Ni vigumu kidogo kututenganisha katika historia na kivyovyote vile. Kwa hiyo hata tulivyokuwa jukwaani kuna muda yani mimi naitwa Ditto, Ditto anaitwa Koba.
Alafu sijui kama imeshawahi kutokea, kama imeshawahi kutokea labda utuelezee kuhusiana na wasanii wadogo kuleta dharau. Sio msanii mmoja wala wawili wamekuwa wakilalamika juu ya swala hili kwamba kuna baadhi ya wasanii wadogo ambao sasa hivi wanakuwa kimuziki wana tabia za kuleta dharau kwa wasanii wakubwa ambao wameshawatangulia. Vipi kwa upande wako, tatizo kama hili lishawahi kutokea? Maybe ukakutana na msanii mdogo alafu akakuletea dharau?
Yeah, imewahi kutokea, lakini nisingekuwa tayari kuzungumza kwa sasa hivi kwa maana ya kutaja yani kwenda katika majina, lakini yes, imetokea, ni kawaida, lakini kwa sababu na sisi tumeshakuwa katika stage ambayo wapo, kwa hiyo tunajua kwamba kuna wakati fulani muziki unadanganya sana, ama niseme umaarufu unadanganya sana. Ukiwa maarufu kila mtu yani kila unapokwenda watu wanakusifia, wanakushangilia wewe, unaona dunia ni ya kwako, umemaliza kila kitu. Na mtu mwingine ambaye anakuja kwa chochote kile, pengine unaweza kumuona si kitu, lakini kikubwa tu naweza kusema kwamba tusivimbiane kwa sababu tunakufa. Alafu hakuna mtu ambaye atakuwa hapa milele. So kweli tuna fight katika ugumu, lakini kama hakukutokea hata mmoja ambaye alikushika mkono kukusaidia kukusogeza katika eneo uliopo, basi kama hakukutokea, basi unaweza kusema kwamba yes, acha nivimbe, japokuwa bado kiimani Biblia na Quran sidhani kama hiyo ni sahihi, lakini naamini kwamba lazima kuna kwa namna moja au nyingine mafanikio yako mahali popote ulipo yanahusisha watu ambao waliamini katika wewe, walikushika mkono wakakusogeza. So yeyote anayekujia usimchukulie poa. Kuna mtu mmoja niliwahi kumfuata, trust me, na beat hiyo hiyo na njia zile zile za uimbaji, lakini jamaa aliangalia status yake nadhani akasema, man, siwezi kufanya bwana.
Refresh.